Na kabla sijakupeni vigezo vinavyomfanya mtu aweze kutoa zaka katika mali yake, naomba nikupeni walau kwa uchache HUKMU YA ZAKA na nini HUKMU YA ASIYETOA ZAKA. Fama hukmu zaka? Zaka ndugu zangu, hukmu yake ni nini? Ni sunna? Ni faradhi? Ni wajib? Nini hukmu yake, nafasi yake na position yake katika Uislamu? Wanakubaliana wanawachuoni wote kupitia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anna zakata faridatun ala kulli muslimin wa muslima tawaffarat fihi shurut. Zaka ndugu zangu ni wajib, zaka ndugu zangu ni lazima, zaka ndugu zangu ni fardhi juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike ambao vigezo vitatimia juu yao. Vile vigezo vya kutoa zaka vikitimia juu yao, basi ni faradhi juu ya Muislamu wa kiume na wa kike. Naam, walima la, wazakatu hiya ruknun min arkani lislami lkhams. Kwa nini isiwe hivyo wakati zaka ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu? Bali ruknu thalith min arkani lislami ba'da shahadatain, bali zaka ndugu zangu ni nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili. Nguzo ya pili ni salah na nguzo ya tatu ni zaka. Funga ni nguzo ya nne, lakini masha Allah tabarakallah, wengi wetu tunajua umuhimu wa funga ambayo ni nguzo ya nne, lakini hatujui umuhimu wa zaka ambayo ni nguzo ya tatu. Idhan azakatu wajiba, kwa hivyo zaka ni wajib, wa fardun, na ni fardhi, wa amrun min awamiri lmaula jalla fi ulah. Na zaka ndugu zangu ni amri katika amri za Allah, ni agizo katika maagizo ya Allah. Baadhi ya wanawachuoni wamefikia hatua kusema kwa kuwa zaka ni agizo la Allah, zaka ni amri ya Allah, zaka ni wajib ya Allah, zaka ni fardhi ya Allah, hivyo haipaswi kuombwa kwa mfanyabiashara, bali anatakiwa atoe kwa nguvu.